Siku ya leo mimi na siku ya 8 sijagusa maji wala siogi, hata uso pia kuosha ni shida, mswaki yenyewe sipigi. Sasa shida hizi zitaisha lini? Na ukiangalia maji imetoka hapa hapa kwetu msituni hapa. Kuta mtu wa Mombasa anakunywa maji, sisi hapa tunateseka, maji ni ya Mwachale, River Mwachale. Maji unakunywa unaenda una haramara hiyo hiyo. Acha nijaribu kuomba maji hapa kama nione kama nitapata msaada. Hodi. Hii imekuwa shida sana hii. Kunywa yenyewe mimi ni huwa ya kunywa ya Mwachale. Na ukinywa funda moja unaona fio kata kaende mu. Sasa nashindwa. Saidieni na maji jamani, na mimi nikapatia kunywa tu angalau. Maana naona wenzangu kidogo mna matangi makubwa nyinyi. Angalau mweza kunisaidia kwenda pata ya kunywa. Ha? Sasa hata hizi shida ambazo niko nazo. Sasa wacha nipate kidogo tu ya kwenda kunywa nijisaidie nayo. Sijui kama iko container yangu itajaa nayo, maana imekuwa mzee. Ya. Itajaa tu. Itajaa tu maana yake. Yaani maji ya Mungu, wiki 3 sija kunywa maji. Nanywa maji ya Mwachale, donga na fyosa hata kama una mundu. Oh. Hai, angalia. Sasa ni shida gani hizi nazo? Message wa maji, kumbe hii ndoo ya fuja, nimebadala niweke kwa ndoo naweka kwa gunia. Na ndoo yangu hii hapa. Hii ni akili kukorogeka. Sasa toa maji pia nitachukua baadaye, wacha kufuate mambo mengine tofauti. Wacha kaa hivi. Baadaye ndio nitakuja kuchota maji. Maana akili imevurugika kabisa na kiu sana.